Mambo asemaje? Yes. Wewe ni mzuri. Kiko wewe ni mzuri sana.
Asante.
Ila nashangaa mwanamke mzuri kama unaishi mazingira kama haya. Afu ujumbe hakufai. Eh? Yeah. Muulize swali zuri sana. Ujumbe hakufai. Mwanamke mzuri kama angalia mazingira unayoishi. Eh? Ungefaa kuwa na watu kama si wa nani Malwata. Kijiji kizima hichi. Sikia nikwambie kama siri ambayo najua ngoja nikukumbushe. Wale waandishi wa habari wanapotoka da Ulaya, da nchi mbalimbali na mikoa mbalimbali wanafikiaga kwangu kuchukua taarifa. Umeona? Wanakuja Mr. Daudi, tunataka tupe taarifa mbalimbali mbalimbali. Mimi nawapa. Na wewe hautaki taarifa za mume wako?
Taarifa gani? Taarifa gani? Tena usiongee hata jambo lolote. Ishia hapo hapo.
Sawa.
Ya mimi na mume wangu tutayamaliza sisi wawili. Yanakuhusu nini?
Sawa, ila sasa mimi nakupa siri. Siri ambazo ukizijua wewe, hakika leo leo unaweza kuchukua mizigo yako tukaenda kwangu.
Siri gani?
Ila nachoomba kitu hiki. Kitu kimoja tu. Uwe karibu na mimi. Basi tu.
Umemaliza?
Yaani maliza.
Hivi makubwa. Hivi kweli umetembea mtaa mzima huu hapa ukaona kweli uje kwangu mimi? Ha?
Kwa sababu ni mwanamke mzuri. Au wale wengine wote hamna kitu.
Kabisa.
Wewe mwanamke mzuri.
Hivi umejitizama kwanza mbele ya kuja hapa kwangu? Hivi unajua kwamba mimi ni mke wa mtu?
Sasa unajua ni mke wa mtu laki.
Ila
Sikiliza, ungenipa nafasi kidogo. Sawa.
nafasi gani?
Nataka nikupe siri ambazo nikikupa wewe kuhusu mume wako. Ah, sasa hivi utaingia ndani utachukua mabegi utaenda na mimi.
Niende na wewe. Wewe huyu. Hey, Mungu wangu. Usipostaajabu ya Musa ustaajabu ya Firauni. Wewe huyu.
Firauni vile vile alistaajabu ya Musa kupigwa mapigo na Mungu. Yaani wewe nikikupiga mapigo ya siri ya mume wako, utastaajabu ya nani ya Firauni?
Ama kweli. Aya, hongera babu.
Kwa umenikubalia.
Hongera kwa kunipenda. Nimkate kabisa huyu mwanaume ambaye ninaye humu, nije nikupende wewe. Kwa lipi sasa? Kwa lipi?
Kwa maisha vile nimekuambia hujavielewa kabisa. Unajua?
Tizama namba nyingine. Si umekuja njia hii? Siongee mambo mengi. Pita nenda.
Kwa hiyo maanisha hivi ni vya upuuzi.
Pita nenda. Nampenda mume wangu na naheshimu ndoa yangu. Pita nenda.
Kuna maisha gani?
Pita nenda kwako. Nisikupigie kelele hapa watu wakaja kajae na nini?
Basi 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 basi.
Pita nenda.
Kwa hiyo hautaki kabisa.
Habari sasa shangazi.
Salama baba. Afadhali nimekuona. Afadhali kabisa nimekuona mtoto wa kakaangu. Wewe ni kutoka Marekani kufika humu kambini bila hata kunitafuta mimi kama mtoto, mimi nimekukuza mimi. Umelea maziwa yangu haya hapa, umeyanyonya, nimekulea mimi. Leo hii umefika Marekani, umetoka Marekani kufika hapa. Alafu nakutafuta haupatikani. Unasikia taarifa zako kupita, sijui alikuwa kwa Kinyama, sijui alikuwa kwa Kei, sijui alikuwa huku kabisa. Wewe mtoto wa kakaangu, nimeshukuru.
Shangazi nisikie.
Nimekulea mimi, umenikwaza. Ongea na kusikia, ongea.
Shangazi, mimi nilikuwa nimepanga kufika nyumbani kwako. Ila sema tu ubize tu shangazi, lakini mimi mpango wa kufika nyumbani nilikuwa nao.
Ubize gani? Ubize gani? Unaweza kuwa bize gani kunizidi mimi? Mimi ndio mama yako mimi. Ubize gani wa kunizidi mimi? Ubize gani ule kwa nao?
Shangazi, mimi naomba unisikilize.
Eh. Nakusikia baba. Kuna nini?
Shangazi, ni kwamba nina shida. Shangazi, hapa nilipo mimi sielewi pasipoti yangu iko wapi, pesa pamoja na simu yangu. Yuko tu.
Kisa pasipoti zako, sijui na simu yako, sijui na nini, ndio sababu ya kunitafuta. Ungenijua mimi niko wa maana kwako, ungenitafuta kipindi ulipofika kutoka Marekani kuingia kambini hapa. Lakini kuniona kama niko wa thamani kwako, hukunitafuta, haukunijali, hukujua malezi niliyokulea mtoka kakaangu. Leo kisa umepoteza vitu vyako ndio uje kwangu. Mimi nina umuhimu gani kwako?
Shangazi, sio
Nina maana gani kwako? Nitakusaidia kitu gani? Ungejua nilikuwa maana ungenitafuta toka muda.
shangazi, hapana, sio hivyo shangazi.
Hapana mtoto wa kakaangu, nakujali sana, lakini kitu ulichonitendea wewe umenitendea mimi, sikutegemea. Sikutegemea kabisa, sikutegemea.
Shangazi, sasa tungenisikiliza shangazi.
Baki, baki, baki na kwako.
Shem, karibu.
Shemeji.
Mwenyewe huyo.
Karibu. Zako tokapo.
Jiandaa chakula naona.
Mimi ndo naandaa huko. Unajua tena. Karibu.
Unaona sasa hivi unawakawaka.
Hapa na mimi shemeji yangu maisha yenyewe hapa ya kama ndio humo.
Kazi hiyo ni kazi ya wakala Moses.
Karibu.
Kazi yake hiyo shemeji. Vipi za siku lakini? Nzuri.
Nzuri zako tokapo.
Mimi namshukuru Mungu niko poa. Na katika safari nimetembea sawa sana.
Asante sana.
Shemeji, vile ile michezo yenu wewe na Moses mshachaga kweli?
Niambie basi nikumbushe. Unajua miaka tena.
Yaani mlikuwa mnacheza michezo yenu ya ajabu ajabu au kisa mlikuwa bado mnazungumza?
Unajua tena watu wakiwa bado wanatongozana nini. Ndio hivyo.
Unajua shemeji, nakumbukaga siku moja kufika nyumbani kwetu mimi na Moses. Ndio tufanyia babako.
Bado nakumbuka kumbuka tu.
Yaani babako bwana alikuwa mkali sana.
Mbona babangu anatesea mkali.
Kwanza niliposikiaga tu nikajiuliza, vipi Moses huyo demu amempata vipi? Sisi kwamba familia tu. Nikasema haya, Moses ni dume bwana.
Mbona mnapendeka sana kumsema babangu, kumwongelea sana eti babangu ni mkali? Wala babangu sio hata mkali jamani. Babangu ni mtu simple sana. Yaani nishamzoea tu, yaani kama yuko simple sana.
Ila wewe na Moses mmetoka mbali sana. Yaani nyinyi mapenzi yenu kabisa ni ya kudumu milele.
Ni sawa.
Mimi sinakwambia shemeji.
Basi anatembea Mungu. Anatembea Mungu. Atujengee familia njema, nini tuishi kwa amani kama hivyo tena.
Lakini naamini mnapendana. Yakundi lazima yadumu.
Anampenda sana mume wangu. Unajua tena.
Shemeji. Okay, ila shemeji, mimi nataka kuondoka. Kuondoka kwa sababu mume wako mwenyewe ndio hivi. Tumepatana leo. Nakuja kumtafuta lakini naona mwenyewe sijui kaenda wapi sasa.
Oh, ameenda kazini kwake, si unajua tena. Ameenda kazini kwake pale kibandani kwake. Unajua tena maisha yake mpo haya jinsi yalivyo magumu shemeji yangu.
Namjua Moses yule anapenda kazi sana. Okay, ila akifika sawa, mwambie kwamba nimefika.
Ila shemeji yangu kuandalia chakula jamani. Alafu kwa napigia simu aje akuje kutumia chakula huko.
Shemeji, mimi chakula. Shemeji, hata siku nyingine, siku nyingine. Unajua kuna siku tumeiandaa kabisa maalum kwa ajili ya kuja kula chakula. Unajua meza tutaweka pale katikati pale. Pale pale, alafu meza inachafuka, utaweza kupika.
Kupika tena? Hata ungesema zaidi ya kupika.
Umeona sasa. Yaani pale ndio tutaweka meza pale, tunakula mpaka basi. Kwa hiyo shemeji, ujisikie huru, siku bado nyingi utakula.
Hata siku moja.
Shemeji.
Na.
Pamoja.
Ah, sure.
Okay, utamwambia hivyo. Okay, nimefika.
Mami.
Karibu.
Asante. Vipi?
Safi, za huko.
Nzuri.
Karibu kiti hicho.
Ah, sikai. Kaa chini. Lazima yuko nakaa chini afu niambie nikae.
Aya baba, sawa. Sawa, lisemwalo lipo. Na kama lipo laja.
Unamaanisha nini?
Makosa. Sijamaanisha chochote, ila mimi nataka leo tu niambie tu kweli. Nataka uniweke wazi kabisa mume wangu kwa sababu nimechoka. Nimechoka. Yaani sasa nataka uniweke wazi kabisa kuhusu hiyo Maria wako, kila nikipita mtaa Maria Maria. Mpaka leo pamekuja mwanaume mzima kama wewe anakuja kuniambia taarifa za kuhusu sijui madanga zako huko sijui nini na nini, sijui. Mimi leo nimechoka kabisa mume wangu. Nimechoka.
Mke wangu. Mimi nakwenda kuhangaika huko, napigwa na vumbi, napigwa na mvua kwa sababu yako. Alafu leo unakuja kuniambia kitu kama hicho.
Hey, wenye kushinda barabarani wewe mume wangu. Yaani wewe unafika pale tu unaweka tu nani sijui nitasema mwamvuli wako tu pale, afu unafika unaenda kwenye mambo yako. Utakaa huko wewe na wanawake zako. Kisha baadaye unakuja kujifanyisha hapa kuchukua ule mwamvuli, unafika unakuja nyumbani eti mke wangu nilikuwa kazini. Wewe ulikuwa kazini? Eh?
Mke wangu.
Isitoshe ukija hapo unakuja saa 5 za usiku, saa 6, saa 7 mpaka saa 9. Huyu ni mwanaume gani?
Mke wangu. Sawa. Kwa ukijua sio kila mtu ambaye anapenda ndoa yetu hapa kijijini.
Kuna viwatu vipo kwa sababu ya kuweka chumvi, sijui mchanga, vitu vingi, ili mradi watuharibie ndoa yetu, unajua hivyo. Sasa wewe ukiwasikiliza utakuwa unapatia nafasi kubwa sana mke wangu.
Mimi leo nimechoka kabisa mume wangu. Nimechoka.
Sawa? Naona uniamini tena. Si eti hauniamini. Basi tufanye hivi. Kesho mguu wako mguu wangu, mimi na wewe tunakwenda hadi barabarani. Sasa tunashinda barabarani pale, mvua ya kwetu, jua ya kwetu, vumbi ya kwetu, mimi na wewe.
Hey, yani kweli nimeamini kweli ile isemwalo lipo. Kwa sababu haiwezekani siku zote hizi hapo unaenda kazini peke yako. Leo sasa unaniambiaje mimi tuanze kuongozana kazini?
Si unashinda kuniamini?
Hiyo hapo ni kazi yako na utapambana na kazi yako. Mimi nataka tu uniambie ukweli basi.
Hivi unajuaje kama huyu mwanaume alikuwa anakosa jinsi gani kuja kukutongoza? Basi akaja na maneno maneno vya kuja kuniponda mimi, ili mradi afikia tu kukwambia eti nakupenda. Ili mradi tu.
Kwa hiyo tena huyu baba amekuja kwa kunitaka mimi.
Yawezekana, wewe unajuaje mke wangu?
Kunitaka mimi. Hey, kweli umenichoka. Umenichoka mume wangu. Yaani umenichoka kabisa, umenichoka. Mpaka umefikia stage ya kusema eti kwamba eti baba alikuwa anakuja kunitongoza mimi.
Haiwezekani mwanaume mzima atoke kwake tu na miguu yake miwili.
Umenichoka.
Hatua moja hatua mbili, hatua moja hatua mbili, mpaka kwako aje kwa mimi maneno ya ajabu ajabu kama nayo.
Umenichoka baby. Umenichoka. Sikiliza nikwambie mume wangu. Kama ni nyumbani kwetu nilikuwa nakula, nilikuwa navaa, kila kitu nilikuwa napata. Sasa kilichonitoa nyumbani kwetu mpaka kuja hapa kwako, unajua nini?
Basi yaishe mama, yaishe mama, basi tuongee.
Mimi sikubali mume wangu.
Sawa. Tumalize ndani.
Nini wewe?
Suje kwanza.
Nini?
Sikiliza. Maana nimekutoa huko, naogopa kaka zako. Kaka zako wanakuwa na wajinga wajinga. Wanakuwa na akili tena.
Ah bwana, tuheshimiane.
Ah, ukatende kwenye point. Unajua nimekuleta huko. Mimi nakupenda. Mimi nakupenda. Nataka nikuweke ndani kweli. Nikuweke ndani wewe mama watoto. Sawa.
Mimi wewe?
Kwani tuko ngapi hapo? Wewe.
Naona kama mpo wawili hapa. Yaani mimi na wewe hapo.
Wewe.
Hivi ushawahi kujiangalia kwenye kioo kabisa wewe?
Sasa mambo akiwa yametoka wapi?
Nakuuliza tu. Yaani kunitoa kote huko nafikia tu unaniambia kitu cha maana, kuja kuniambia upuuzi hapa.
Kwani hapa hatujaongea?
Hakuna cha maana ambacho ulichokiongea wewe hapa. Yaani vyote ulivyoviongea hapo wewe ni upuuzi tu. Alafu sikia wewe. Au mambo yako ya kitoto mimi hasiyataki kabisa. Jiheshimu bana.
Na kwa mtoto.
Mwisho kwa mtoto. Mambo ni ya kitoto hayo, wewe mtu mzima ovyo. Jiangalie na sura lake. Alafu tena ukome wewe. Siku nyingine nikuone tena. Unajua unanibuta kutoka mtoto.
Njoo kwanza, njoo.
Ah! Koma.
Mkome leo na mapepo. Leo sina bahati. Sijatengeneza hata punga vizuri. Da. Dada yangu ya Eva si mimi. Ai. Nabidi nijipange vizuri kwa kutongoza. Leo sikuwa vizuri. Sija vizuri kwa kutongoza naye. Wewe nenda. Sijajipanga kutongoza.
Ewa, mimi nimesikia tangazo kuwa Supa amepoteza vitambulisho vyake.
Sio mwenyewe tu, hata mimi nimesikia. Alafu isitoshe baya zaidi, asubuhi kanifikia nyumbani kaniambia kuwa amepoteza kitambulisho. Sasa nikamwambia umepotezaje? Sasa alikuwa na haraka haraka akaondoka, lakini sijaelewa amekwenda wapi zaidi.
Lakini anawezaje kupoteza vitambulisho?
Nashinda kuelewa. Mimi nakumbuka tu jana nilikuwa kwa K, jana juzi kati hapo tulikuwa kwa K. Ilikuwa jana ile jana tulikuwa kwa K. Akatupiga bia. Alafu mwanangu subiri nikupige story. Si Elizabeth nimemaliza.
Aha.
Nimemaliza kabisa mwanangu.
Hapana, siwezi nikaamini.
Kubali. Sawa, ilikuwaje?
We.
Tulikuwa kwa K. Pale kwa K tuko na Super. Super akatupiga bia, akatupiga bia. Baada ya hapo tuko mitungi, Super akachomoka mwanangu, mzigo huu, akarachia mzigo, akarachia na pesa.
Akachomoka.
Unasikia? Tukapiga bia, tukamaliza tukacheza kama tuna akili sawa. Tukajikata moja kwa moja ghetto. Ghetto dogo nani huyu hapa? Hapa juu hapa kuna ghetto hapa.
Fidel.
Ushaona? Kwa Fideli nikaenda pale nikamaliza kila kitu. Sasa hivi Elizabeth saluti.
Wewe siwezi nikaamini. Unajua ule demu alikuwa anakudharau sana wewe.
Sasa mimi sijakataa, alikuwa ananidharau kweli.
Mpaka hivi.
Lakini kwa sasa Elizabeth kwa sasa tunaongea na wewe. Saluti.
Ah, we.
Nimeonyesha mechi ya ukweli.
Hapana, basi.
Ni maana nakwambia mwanangu siamini kwa sababu tulikuwa na nani na Super jana kwa K, afu leo anakuja kuambia eti kitambulisho kapoteza.
Ndoa kenye yote. Itakuwa wewe Na huyo Eliza ndio mnajua.
Mwanangu, acha kusumbua.
Umo umo.
Sasa mimi vitu vyake nipeleka wapi?
Nyewe wawili na Eliza ndio mnajua.
Sasa mimi vitu vyake mwanangu, acha kuniharibia siku, sawa?
Mtajibu mashtaka. Ah, sio kwamba tunakuharibia siku.
Utakuja sasa mimi ndo nani?
Anakasirika.
Tuna discuss tu tujue ukweli.
Sawa, lakini mimi nitapelekaje vitu
Huyu hapa ndo mwizi. Unaona? Huyu ndo mwizi, huyu ndo mwizi. Unaona anakuwa anajikata meno.
Acha kuma.
Unaona?
Kaka,
Naam.
jambo la mimi kuita hapa, kuna kitu kinanisumbua sana kuhusu yule Mlala. Juzi kati alifika hapa, alinikuta napika mle ndani, akanitoa akanikokota hadi huko nyuma ya nyumba. Nikafikia tena anataka kuniambia kitu cha maana, kuja kusikia anachoniambia ati ananipenda, anataka anioe niwe mke wake. Sasa hivi hata nikitoka hapa nikienda Bongani, yaani ananifuatilia sana, yaani kila mahali ninapoenda, yaani sijui kama ananitafutia nini. Yaani kaka ananisumbua sana.
Kwa hiyo nadhani anaitania akili yangu sana, si ndio? Kwanza maskini wapi na wapi Mlala na Mshinya kakawana. Itakuwa nijui vizuri. Huyu Elize. Elize unanitakia nini? Eh? Kitu ambacho unachokitaka kwa dada yangu. Hawezi akafanya upuuzi kama na huo. Eh? Mimi nakutegemea wewe kwa sababu kesho usome malize shule ili mimi unikuje unikomboe mimi. Nateseka sana kwa sababu yenu hapa mimi. Huyu Mlala hana bahati. Ni ajabu hilo kabisa. Yaani wewe ni Elize, unakuja kuambia kama anakupenda, si ndio?
Ndio.
Sawa. Sasa wewe cha kufanya, sawa? Yale maharage yale uyaunge vizuri. Uyatengeneze vizuri leo. Na moto kidogo choche choche, sawa?
Sawa.
Unasikia? Inatakiwa leo anione mimi ni nani. Sio kuja kukuchezea chezea tu. Ujinga gani wewe?
Hodi.
Karibu. Karibu ya super.
Eliza, nilikuwa nauliza kama jana hujafanikiwa kunionea pochi yangu pamoja na simu.
Hamna, hata sijaviona. Kilichoniachia mimi ndio kile ambacho nimeondoka nacho. Sijui hivi vingine vya kwako.
Eliza, uko serious kabisa?
Wewe ni mwenda wazimu lakini.
Aja.
Wewe hujaniachia kitu. Mimi nakwambia kilichoniachia pale ni kile ambacho nimeondoka nacho. Sasa vya pochi, begi mimi sijaona kitu. Karibu ndani basi.
Hapana, siwezi kukaa.
Karibu, mimi naumwa, njoo ukae ndani basi.
Nitakucheki hata muda mwingine. Mimi niko busy, kuna vitu navitafuta.
Super.
Eliza.